Kwamba wakifanya hiyo maneno walifanya jana, ati ndio nisikuje hapa. Wako ni wajinga kabisa, ni wazimu.
Ladies and gentlemen, welcome back to Hezbon TV, guys. Don't try to swipe up this video. Kumbuka pale Mount Kenya, William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya, ameweza kupanga siku ambayo ataweza anza msafara wake kuelekea kule nyumbani kwa nani? Rigathi Gachagua, the former deputy president. Guys, nataka nikuwekee video ukaone vile pale Mount Kenya viongozi wa pale walivyokuwa wakizungumza. Hebu tazama.
When Uhuru was president, it was never my practice or habit to follow him wherever he went, because as a president he has a schedule of work. I also have my schedule of work.
And I cite, for example, the stalled Uhuru Kenyatta government projects like the Mau Mau roads and the rest of the projects that have not been completed ever since then. In fact, the contractors have left site. So what I'm saying in short is that before he even starts to come to say what he will do, let him finish what Uhuru Muigai Kenyatta started.
And the president delivers on these promises because we gave him over 4 million votes. And we need the promises that we were promised to us to be fulfilled.
Pia pale stadium, Nyayo Stadium pale Nairobi, ambapo William Samoei Arap Ruto alikuwa ameenda ili kutazama mchezo uliokuwa ukiendelea pale, lakini Gen Zs wale waliokuwa pale kwenye stadium walikuwa wanaimba tu "Ruto must go, Ruto must go." Unaona mtazamaji wangu? Baada ya William Samoei Ruto kusikia hivyo, akili za watu zilikuwa zinawaambia nini? Ruto hatawahi kurudi hapo tena. Hebu tazama.
Munajua hawa wajinga walikuwa wanafikiria ya kwamba wakifanya hiyo maneno ati ndio nisikuje hapa. Wako ni wajinga kabisa, ni wazimu. Mimi sio ati sababu hapa ni Kenya. And I must make it absolutely clear that every part of Kenya is important and we are not going to cede an inch of our country to criminals and those who want to unleash mayhem in our republic. We will go after them, we will deal with them, and we will eliminate them.
Kumbuka najulikana kama Hezbon, na kama hii ni mara yako ya kwanza kupata hii video, hakikisha umesubscribe hapo chini. Mtazamaji wangu, usisahau kuwa unafaa ulike video na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Na zile moment ambazo utakuwa na like video, wacha Mwenyezi Mungu aendelee kukuongoza, aendelee kukuinua kwa kile ambacho unakifanya pale popote ulipo. Mtazamaji wangu, uwe na siku njema. Bye bye.